Aha, bwana, mambo ni mengi na muda ni mchache bwana. Leo hii taarifa zimetufikia kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na kuvunjika kwa penzi la Haji Manara pamoja na Zaylissa. Bwana, wawili hawa waliweza kufunga ndoa, lakini leo hii wameweza kurushiana madongo huko mtandaoni na kuwekana wazi na kutupiana matusi na madongo mbalimbali juu ya ndoa yao kuweza kuvunjika. Zaylissa alianza kukisanua kupitia Insta story yake kwa kuzungumza haya maneno ambayo hapa nayanukuu kwanza ili uweze kuyasikia kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa hii ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. Aliandika kupitia Insta story yake, nikianza kunukuu hapa, ameandika kwa kusema, mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretend. Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia. Kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you. Ulikuwa na kazi ya kumshika shika maziwa binti mdogo wa under 18. Sasa raundi hii umechezea pabaya, au sio bwana? Akazungumza kwa kusema kwamba umezoea kulala na mahouse girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto vya 50,000 vyako akiwa shule ili umlaghai. Kwa taarifa yako, tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu na tumeambiwa na hatutakukalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa. Jinamizi wewe, unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi kisha unaongea vya uongo, unanitishia kunipeleka kwa Mange ili unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima, kama ushazoea kudhalilishana, nitakupa unachostahili. Bwana, sasa mara baada ya posti hiyo ikaonekana ni kama vile Haji Manara akaweza kujibu hiyo posti kuhusiana na vile ambavyo Zaylissa ameweza kuvizungumza, na kwa kusema kwamba amejibu hiyo posti Haji Manara kwa kusema kwamba mtoto wangu Haji Manara sasa akawa anamjibu Zaylissa kwa kusema kwamba mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu, unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, alafu ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula. Yote naweza kusamehe, ila kwa wanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange, unadhani hana akili? Ni baada ya kukulipua unataka huruma kwake? Acha roho mbaya mwanamke. Zaylissa akaposti huo ujumbe ambao Haji Manara ameonekana akiujibu kuhusiana na vile ambavyo yeye ameweza kumlipua mara ya kwanza kwa kuandika kwamba mbona umereply alafu umeniblock kiongozi, chakula kipi labda unachozungumzia? Hiki hiki kinachobaki na kusaza na kugalagala mpaka nawapa paka. Hivi zama hizi kweli ni za kumnyima mtu chakula? We mtu mzima kisoda kweli. Alafu akaweka emoji za kucheka na kusema kwamba nani anataka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima, umesahau. Talaka nilianza kuitaka leo. Nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na fosi. Haya ni maneno ya Zaylissa kuhusiana na Haji Manara. Sasa inaonekana swala la ndoa kwa mastaa limezidi kuwa gumu. Yaani swala la ndoa kwa watu mashuhuri ama watu maarufu imekuwa ni mzigo kwao, kwa sababu wamekuwa mara nyingi huwa hawadumu. Huyu huyu Zaylissa tuliwahi kumuona akiwa katika ndoa na Dulla Makabila, msanii wa Singeli, lakini ndoa yao haikukaa kwa muda, wakaweza kuachana na kupeana talaka, lakini pia tukaja kumuona ameweza kuolewa tena na Haji Manara, lakini pia ndoa yao pia nayo imeweza kudumu kama mwaka hivi, lakini sasa hivi tena tunaona wanatupiana madongo na nini, inaonekana kabisa dhahiri shahiri kwamba Zaylissa na Haji Manara hawapo tena penzini, hawapo tena kwenye ndoa, kwa maana ya ndoa yao tayari imeshautambawa, yaani ndoa yao imeweza kuvunjika kwa mujibu wa posti zao, kwa mujibu wa maneno ambayo ameyazungumza Zaylissa, maneno makali ambayo ameonekana kumtuhumu Haji Manara kuwa anamtongoza mtoto wa ndugu yake ambaye alikuja likizo hapo nyumbani kwao, na Haji Manara alikuwa akionekana kumletea mazoea ambayo hayakuwa mazuri, na mara baada ya muda wake wa likizo kuisha, basi Haji na yeye hakutaka binti huyo aondoke, binti wa miaka 17. So Zaylissa ameweza kurusanua hayo na mengine mengi ambayo ameweza kuyazungumza kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akiishi hapo ndani ya mwaka mzima kwa kupretend na kulazimishwa, yani kwa force, yani huku jamii iweze kujua kwamba ndoa ina taradadi, ndoa iko vizuri kabisa, lakini kumbe bwana ndani hapaliki, hapalaliki, au sio bwana? Haji Manara naye hayuko nyuma kwa kusema kwamba Zai amemtukana kwa kumwambia kwamba yeye sio mwanaume lijali, kwa maana hasimamishi, yani jogoo hapandi mtungi, na kusema kwamba leo hii unazungumza maneno hayo kwa sababu tu tumeweza kugombana, lakini kipindi ambacho nimemtoa mtoto wako katika shule za Kayumba na kumpeleka katika shule za maana na kukubadilisha wewe, ulikuja nyumbani ukiwa huna hata nguo, sasa hivi unavaa magauni mazuri, huna hata namba ya NIDA, umepata NIDA, huna hata passport, umepata passport, lakini leo hii unanitukana. Maneno ya Haji hayo akiwa anaendelea kumtuhumu Zai, Zaylissa Twiga mwanamke ambaye Manara amekuwa akimposti kila siku, lakini pia kumsifia mpenzi zito, mke wangu hivi, mke wangu vile. Kumbe ilikuwa ni mwaka mzima watu wana pretend na ndani hakuna maelewano. Na Zai amesema ni kwamba alikuwa anaishi naye kwa kujifosi tu. Sasa huyu ni mwanamke takribani wa 4 hivi Manara anaweza kuachana naye, au sio bwana? Katika career ya Manara, kama utakuwa unamfuatilia vizuri, basi huyu sio mwanamke wa kwanza ambaye anamuoa na kumwacha. Yani Haji ni bingwa wa kuoa, lakini kwenye kuacha na ni bingwa pia. Tuliona pia hilo lilitokea katika ndoa yake iliyopita na Rushaina, na maneno akawa mengi, wakarushiana maneno na vitu kama hivyo, Rushaina naye akaondoka. Zaylissa akaonekana kama vile mwanamke ambaye ndiye ambaye ameweza kumkamata na kumshikilia Bugatti, lakini pia nayo imeshindikana. Ndoa za Haji Manara zimekuwa hazidumu, na sio tu Haji Manara, ndoa za mastaa wengi zimekuwa hazidumu. Sasa drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na hili tukio ambalo nimeamua kukuletea leo mdau wangu wa Perfect Bongo TV, alafu uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kime happen huko mitandaoni. So Haji Manara, una kipi cha kumshauri juu ya hili na hili swala kuweza kulivalia njuga Mange Kimambi? Na Zaylissa amesema yuko tayari kufanya hata interview kwa Mange Kimambi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Drop your comment tuweze kwenda sawa zaidi, na uendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili uendelee kukaa kijanja zaidi. Je, interview hiyo kupitia Mange Kimambi itafanyika ama nini ambacho kita happen hapo? Watakubaliana ama itakuwa vipi? Drop your comment kupitia comment section, kisha utuambie kuhusiana na ndoa za mastaa ama mahusiano ya mastaa wengi, kwa nini yanakuwa na sintofahamu. Hii ni Perfect Bongo TV, tukutane tena muda na wakati mwingine.